Up with this one.
Usiku wa kuamkia hii leo huko Las Vegas nchini Marekani, katika venue toyo MGM Grand Arena zilifanyika tuzo za 64 za Grammy, na tumekwisha kuona mengi ambayo yalitokea ikiwemo washindi na baadhi ya watu ambao walitegemea kwamba huenda wangeibuka washindi kwenye vinyang'anyiro kadhaa, lakini haikuwa hivyo. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa nominated kwenye categories nyingi kwenye tuzo hizi za Grammy alikuwa ni pamoja na Justin Bieber ambaye yeye alikuwa nominated kwenye categories takriban 8 ikiwemo Record of the Year, Song of the Year na Album of the Year kupitia album yake Justice ambayo ilitoka mwezi April mwaka jana, lakini hakuibuka mshindi kwenye categories zote 8. Sasa tuachana hilo, kitu ambacho kwa sasa kimekuwa ni kivutio kikubwa sana ama gumzo kumhusu Justin Bieber ni yeye mwenyewe kuhusiana na muonekano wake pamoja na mkewe aitwaye Hailey Bieber. Hawa ni watu ambao wameweza kuwa gumzo kwa sasa, na ni kutokana tu na uvaaji ambao waliweza kuwa pia on red carpet kwenye tuzo hizi za Grammy za 64 huko nchini Marekani. Kama ambavyo unaona kupitia picha hizi. Tushazoea siku zote vazi la suti ni vazi ambalo linaheshimiwa sana, hasa upande wa suti yenyewe, lakini pia kiatu na hata unadhifu wa mtu husika ambaye anakuwa amevalia vazi hilo. Lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa Justin Bieber, na tunasema hii ni kama sehemu tu ya ubunifu katika mavazi. Hii ni oversize suti kutokea Balenciaga, jamaa ambavyo ameweza kuwa pia, yani ameweza kutisha nao, na sio hivyo. Ukimtazama kwa ndani, huwa tushazoea maybe suit unaweza ukavaa t-shirt ama ukavalia shati la mikono mirefu, yani long sleeves, lakini imekuwa ni tofauti Justin Bieber katika hii oversize suit nyeusi, kwa ndani akavalia vest na jeshi hapo juu akavalia huyu tunasema kwa lugha rahisi tunasema hii ni mzura wa pink kuongeza radha zaidi. Kwa chini akawa amevalia viatu ambavyo kwa kuvitazama kwa haraka haraka unaweza ukadhani ni kama kavalia greda, yani hivi viatu ambavyo vimekuwa designed unaweza ukadhani sio viatu, ni kama vitu fulani hivi vya ajabu ambavyo kavivalia, though viko well designed na vimetiwa nakshi ambazo zina mvuto wake, ukizingatia kile ambacho amekivaa upande wa juu kuanzia mkoti ambao ni oversize, hata pia suruali ni kubwa sana kiasi kwamba imefunika baadhi ya maeneo ya suruali husika, na jamaa in some ways ameweza kupendeza. Sasa mke wake pia, hii ni gauni la kawaida tu ambalo alivalia na yenyewe pia ni kutokea kwenye brand ya Balenciaga, na hivi ndivyo ambavyo waliamua kwa pia siku ya jana. Hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo, kama nilivyokuambia, tunaweza tukasema Justin Bieber amefanya kitu tunaita outlook variation upande wa suit oversize, ndani kavaa vest, kakupigia miwani, lakini pia kaeka mzura na chini kavaa viatu ambavyo havina ladha upande wa muonekano. Sasa nataka ushushe comment kupitia hizi picha ambazo unaziona hapa za Justin Bieber kwenye muonekano huu. Unampa asilimia ngapi? Amependeza ama amezingua? Hii hapa ni SNS Management.